Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa siku ya leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KMC wakiwa wenyeji wakimenyana na wekundu wa Msimbazi ama klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba na KMC zote zinafanya poa kwa sababu zipo miongoni mwa orodha ya timu 10 ambazo zipo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kati ya timu 16. Kwa upande wa Simba Sports Club wako nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 17, Simba ameshinda michezo 11, amesare michezo mitano huku Simba akipoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 37 huku yeye akiruhusu mabao 8. Simba Sports Club ana alama 38 zinazomfanya kuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa KMC, opponent ama mpinzani wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, yeye yuko nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza mechi 17 sawa sawa na Simba. Yeye ameshinda michezo mitano akitoa sare michezo 7 akipoteza michezo mitano. KMC amefunga mabao 16 na kuruhusu mabao 15. Kwa upande mwingine KMC ana alama 22 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya KMC ama Kinondoni Kino Boys Manispaa? Head to head timu hizi zimekutana mara 9 katika misimu tofauti tofauti. Simba ameshinda mara 8 huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. KMC haijawahi kumfunga Simba kunako michezo yote ile ya ligi kuu ya NBC. Na katika mzunguko wa kwanza, mchezo uliochezwa tarehe 7 ya mwezi wa 9 2022 majira ya saa 1 katika dimba la Mkapa, mchezo wa Simba na KMC ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, mabao ya Simba yakifungwa na Moses Phiri na Habibu Kyombo, huku mabao ya KMC yakifungwa na Mateo Antoni na George Makanga katika dimba la Mkapa. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote siku ya leo zinahitaji pointi ili ziweze kujiweka katika nafasi nzuri ya ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola wameweza kukitangaza kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ligi kuu ya NBC, na mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 akianza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango, huku nambari 5 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inongabaka Varane. Lakini viungo wa juu nambari 6 atakwenda kuanza Mzamiru Yassin, huku namba 8 ni Sadio Kanouté aka Putini. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, na 11 ni Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni mchezaji John Raphael Bocco Papa the Fantastic Captain. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Nenda eneo la comments ka comments katika mchezo huu siku ya leo. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.